Wakulu, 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 nimekuja kijana wenu nina matatizo.
Karibu, tumekuona.
Nashukuru kwa kuniona wakulu, nina matatizo kijana wenu.
Sema shida yako.
Shida yangu nimekuja, nataka mniongeze nguvu.
Unataka nguvu kijana?
Shida yangu nguvu, wakulu, nimekwama, nguvu ndogo zimeniishia.
Tumekusikia. Shida yako nguvu tunakupatia. Uko tayari kupokea nguvu zetu?
Ndio maana nimekuja wakulu, nashukuru kusikia kauli yenu.
Haya, jiandae kupokea nguvu.
Asanteni sana.
Wewe Bulwa, vipi tena?
Oa. Kama kawaida wewe.
Ulilala kwa wani?
Ah, nawe wapi mwanangu umeshaamka vipi jinga lao?
Kwa shwari.
Kama
Mbona hivyo tena? Muda tayari huu.
mimi kupigia simu toka asubuhi, mtoto kama mapema nikupigia simu usikupate.
Simu yangu ipo chaji.
Ah, kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi nimekuja nipo fresh.
Uhakika.
Jiandae twende maeneo.
Fresh.
Shwari kabisa.
Au vipi?
Eh.
Ngoja nibadilishe nguo.
Chapu tena.
Eh, dakika 0.
Haina shida.
Salima, Salima, Salima kipenzi changu.
Nampenda mwenzenu, nampenda mimi.
Nashukuru kwa kuitikia wito.
Unajua mke wangu anatakiwa mkao tupambane pambane kidogo, sababu unaona kama hivi midizi midizi, unaona hii minazi, kwa tukijitahidi tahidi hapa tukiweka mazingira sawa, hii itakuja kutusaidia kidogo baadaye.
Kweli mume wangu, na ng'ombe sasa hivi wapo wengi, Wamasai ukiongea nao wanaita ubishi, utata mwingi. Kwa hiyo mume wangu, mimi niona tu bora ununue hizo wavu utege kote shamba letu lote utege.
Ah, yani hapa unajua nilikuwa na mpango wa kuchukua nyavu ili nizungushe mule pembeni, lakini kuna vijana sasa hivi wanachukua wanasakia sakia hawa nani hawa ndezi hawa. Sasa hii kidogo itakuja kutugharimu kidogo, kwa hiyo nataka nifanye mpango wa nyaya, unaona, ili tuzungushe, kwa sababu kama hivi tukijitahidi hii midizi mpaka kufika nyakati fulani tutakuwa tunavuna ndizi nyingi sana. Alizi bado iko vizuri na dai, kwa tujitahidi na haya mahindi tukija kuyaokota okota haya, basi itakuwa vizuri zaidi baadaye.
Mawese ndo habari ya mjini. Haya mafuta mengine ndo hivyo tu, lakini haya ndo mafuta mazuri ya asili. Na Mama Kitoi amenipa oda ya haya mafuta, umenielewa? Na sasa hivi wapishi tuko wengi, nikichelewa naweza nikakuta amepata mteja mwingine. Kwa hiyo mwanangu, utaendelea kuyapika haya mafuta, si ndio? Mimi naenda kumwambia Mama Kitoi nikachukue kabisa na ile hela. Yaani tangia watu wajue kwamba mawese ni dili, kila mtu anapika mawese hapa kijijini. Kwa hiyo nakuomba mwanangu, utapunguza moto. Saizi tayari ameshachemka, si unaona?
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Ahadi yako utimize.
Sasa nakosaje kutimiza? Kwa sababu unajua waliposema nguvu za maskini Yaani mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Ina maana sio ilikuwa utumie kwa ubaya. Ina maana kama hivi mke wangu tumeacha watu wanakaa barabarani huko, hatushindwi kupanga chumba na sisi tukawa tunaishi kule, lakini au tukawa tunasema tunanunua kiwanja, lakini tunapambania. Unaona lazima tupambanie maisha. Kwa hiyo tunatumia nguvu zetu kupambana. Unaona hii minazi hii haichelewi sasa hivi, hizi mbegu ndogo hii miaka kadhaa tu tayari inakuwa inaanza kuvunja ungo. Kwa hiyo baadaye tunajikuta hapa kwenye ndizi imepatikana shilingi 200, umekuja kwenye mnazi nayo unakuta inapatikana 2000, basi haba na haba hujaza kibaba, mwisho wa siku mambo yanakwenda. Kikubwa ninachokukubali mke wangu, uko tayari na kupambana maisha, kwa sababu wanawake wengi kwa rika yako iliyokuwepo nayo kumshughulisha katika mikiki mikiki ya shamba ni wachache sana. Ndio maana shangazi aliniambia bwana, mwanamke yupo huku huku, unajua kumbe alijua kwamba huyu mwanamke jembe, kazi kazi. Kwa hiyo kikubwa ndo iko hivyo.
Haya mapovu nayatoa haya, unayaweka huku, ila haya mafuta haya ndo mafuta yenyewe. Uchukue sufuria lile kubwa lile, unachuja mafuta yote haya unayaona. Umeona haya mafuta rangi yake?
Naona.
Kwa unayachuja unaweka kwenye sufuria, unaenda unayaacha hapo pembeni ya poi. Sawa mwanangu?
Sawa mama.
Nakuomba, nakuamini, sina wasiwasi juu yako binti yangu. Kwa hiyo shika kikombe, inuka binti yangu, endelea na kazi. Mimi naenda kwa mama Kitoi, sawa? Haya mamangu, nakuja sasa hivi.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Kwa hiyo hizo mbegu ziko wapi ni tuanze kupanda? Si unaona hali ya hewa imepoa.
Mbegu hamna shida, mbegu.
Nini tena?
Unaona basi mbegu nimeisahau pale pale juu ya dumu pale, afu nilijua wewe umebeba.
Makubwa. Kwa hiyo
Lakini hamna shida, acha mimi kwanza nikimbie niende nikachukue ili tuje kumalizia.
na sawa mume wangu, nakusubiri, fanya haraka.
Sawa.
Nampenda mimi yeye huyu, nampenda mwenzenu, nampenda
Kusema ukweli kwa sasa sina jibu tofauti na ile ambayo nilikuwepo nalo mara ya kwanza. Kwa sababu kipindi ambacho mimi nakufuatilia wewe, wewe hukuona ule umuhimu wangu. Kwa hiyo Mungu si Asumani, nimempata mtu ambaye ananipenda, lakini pia nami nampenda. Nimemchukua nimemweka ndani, mimi na mke sasa hivi. Kwa hiyo sina jibu lingine tofauti na lile ambalo nilikupa mara ya kwanza.
Sasa mwanzo walikuwa ndugu zangu, wazazi wangu walikuwa hawajakaa vizuri na walikuwa wananikataza. Sasa hivi nipo huru, babangu amekufa, mamangu amekufa. Kwa hiyo sasa hivi nipo huru tu.
Unajua mimi sitaki nikudanganye. Nyakati zinapishana. Kipindi ambacho mimi nilikuwepo niko tayari, wewe ulibanwa na wazazi wako kama unavyosema. Lakini kwa sasa hivi na mimi siko huru, japokuwa wewe sasa hivi ndio uko huru. Mimi siko huru, mimi na mke wangu nyumbani, lakini pia vile vile sina nafasi ya kuweza kumiliki watu wawili au wanawake wawili kutokana na uwezo wangu kiukweli. Kwa hiyo sitaki nikudanganye juu ya hilo.
Hebu angalia hata macho yangu jinsi yalivyo.
Unajua, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nafahamu kuwa wewe namna gani unaumia, lakini hivyo ambavyo wewe unaumia, basi ndo ndivyo ambavyo mimi nilikuwa naumia mara ya kwanza.
Usinifanyie hivyo bwana, nakupenda kweli.
Yaani achana na mimi.
nampenda mimi yeye huyu, nampenda mwenzenu, nampenda mimi yeye huyu, nampenda mwenzenu. Moyo wangu unaniuma, kwenda mbali moyo unauma, kosa langu nini? Roho inaniuma, bado nakupenda, nione huruma.
Tulia. Tulia tulia.